Maisha fumbo fumbo, penzi misuko, maisha fumbo fumbo, penzi misukosuko.
Mara ho wanataka ndoa, mara ho sije nikaboa, mara ho wataniondoa maisha yangu. Hawajui kwamba maisha na pumzi, uhai wa dunia natoa manani, tusijefanya tuchukiane, tukeshe viringeni. Lulu ikazima kidogo mchana saa 6, na wakafunga milango na madirisha, kanifanya picha kinyago usiku saa 9, uchumi ukashuka, mawazo nikawa najificha.
Sitochoka kupambana, nitamuomba Rabana azidi kunipa sana, maana nishajua.
Yes, baby.
We must live together.
Oh, no baby. Sitaweza kuondoka na wewe leo. Usinune. Najua shule mdogo wangu. Lakini I'm promise na kuahidi. Kila mwisho wa wiki nitakuwa nakufuata. Tunaenda nyumbani yote. Ila Jumapili tutakuja kwa baba kwa ajili ya shule, sawa? Usinune basi jamani.
Do you promise me?
Yes, I'm promise my dear.
Nancy,
Abe baba.
mimi naona ungeahirisha safari, muda umeenda.
Ni kweli baba, ningeweza kuahirisha safari, lakini baba, si unamjua mwanao? Mwanao muoga.
Basi kuwa mwangalifu.
Sawa baba, mimi nitakuwa mwangalifu. Aya, kwaheri baba.
Aya, Sendi,
Msalimie Karen.
Haya.
Bye.
njoo muingize ndani mdogo wako.
Umenishtua Eliki.
Hujanizoea tu mpenzi.
Kuzoea kwa kupigana mawe.
Umependeza sana leo. Umenifanya mpaka nimesahau nilichokuwa nataka kukwambia. Na kuhisi ni mwenye kushiba.
Asante kwa kunisifia. Hivi Eliki, haujala ulipokuwa?
Ni kweli. Sijala mpenzi wangu. Kazini leo hali haikuwa sawa. Ndio maana niko hivi.
Pole sana. Ngoja niingie huko ndani kafanya utaratibu wa chakula.
Shangazi, shikamoo.
Marahaba, ujambo? Sala. Nimemwona Eliki hapo nje. Nimeshakuonya mara ngapi kuhusu huyo kijana? Na nilishakwambia kabisa simuhitaji hapa mgawani kwangu. Na mahusiano yenu huko huko, hapa kwangu sitaki. Mwe! Na yeye mekine Mwanike mpaka onigwe. Jamani.
Bro, vipi bro?
Shwari, inakuaje?
Fresh, mambo yanaenda?
Karibu sana.
Vipi Vero nimemkuta huko?
Vero yupo, lakini ulikuwa na shida gani naye?
Ameadi naye bro.
Sasa hivi amepumzika.
Kuna mzigo wangu aliniahidi kwamba nitapitia muda kama huu. Naomba unisaidie.
Yaani yeye akiwa amepumzika, kumwamsha sasa hivi inakuwa changamoto. Sasa wewe fanya kitu kimoja, wewe nenda tu jioni, ibuke tu hapo.
Samahani bro, naomba unisaidie.
Sikilize bro, yaani mimi nakuelewa, lakini yule ni mke wangu. Namuelewa akiwa amepumzika. Sasa hilo swala la kwenda kumuinua sasa hivi huwa itakuwa kesi.
Samahani bro, naomba unisaidie.
Bro, wewe ni king'ang'anizi? Eh? Okay, nani nimwambie nani ana shida naye?
Mwambie Eriki.
Master Kucha eti?
Master Kucha.
Naelewa mke wangu, lakini nimemwambia yeye jamaa ni king'ang'anizi sana. Si yule jamaa yule Master Kucha. Najua tu naye atolee kiwiko aondoke. Anakuja.
Eriki, karibu.
Asante Vero, habari ya uzima?
Salama. Tupo.
Asante. Vero, nimepitia ule mzigo.
Oh. Mbona mapema sana Eriki?
Nina shida nao ndio maana niko hivi.
Kwa sasa hivi sina hela rafiki yangu. Utajia jioni.
Niazimie hela hata kwa shemeji basi hapo.
Ha?
Naomba niombee hata kwa shemeji.
We naye unashangaa shangaa nini? Vyombo umeshamaliza kuosha?
Maisha fumbo fumbo, penzi misukosuko. Maisha fumbo fumbo, penzi misukosuko.
Nishamaliza hivi mke wangu.
Peleka ndani.
Basi na wewe amekwambia uende utakuja kesho. Unakuja baadaye hiyo basi. Nenda uje hiyo baadaye.
Eriki, utaikuta. Hata kama nikiwa sipo mimi nimetoka, nitaikuta kwa shemeji yako.
Basi poa, nitajitahidi nipite jioni.
Haya poa. Karibu tena.
Naona huko mtandaoni.
Kawaida tu.
Unawaza mitandao asubuhi asubuhi.
Sasa nifanye nini?
Hata baba alikuja akaniuliza, huyu ameisha acha kuingia mitandaoni asubuhi asubuhi? Nikasema bado. Karibu chai.
Asante.
Mi mlaji sasa unaniwekea slice nyingi hivi. Naomba sukari.
Kitakachopelea mtaniambia.
Haina shida, wewe unanywea wapi?
Mi bado na kazi, nikimaliza kazi nitakuja kunywa.
Dada,
Tangu jana umetoka kwa baba, hujaniambia unaendelea vipi nyumbani.
Ni kweli sijakwambia, lakini nyumbani kwema tu. Baba jambo, wote hawajambo. Ila changamoto iko kwa Filomena.
Filomena kawaje tena dada?
Ndiyo. Filomena anang'ang'ania sana aje huku. Yaani alikuwa anataka nije naye huku, lakini nikawa nimemkatalia. Unajua tena masuala yake ya shule. Ila nimemwahidi kwamba kila ifikapo mwisho wa wiki atakuwa anakuja. Alafu Jumapili jioni anarudi kwa ajili ya Jumatatu asubuhi.
Lakini maamuzi uliyoyachukua sio sahihi. Filomena bado anahitaji kuwa karibu sana na baba.
Halo?
Habari yako madam?
Safi, habari yako?
Habari za kwako?
Njema, naongea na nani?
Unaongea na Sanya.
Niambie.
Ah, sina mengi ya kuambia madam, nilipenda kukujuza tu kuwa mzigo wako umeshafika bandarini.
Ah, sawa, mko bandarini?
Ndiyo madam.
Mzigo ushaingia?
Basi tupo bandarini tunakungoja.
Haina shida. Nipe dakika chache sana nitakuwa hapo bandarini.
Basi sawa.
Haya, asante. Umeona? Mi nikuache. Kajiandae. Niende zangu huko bandarini. Si unaona nimepigiwa simu. Kunywa chai hiyo umalize, sawa?
Nani?
Sara,
Sara, mbona uko hapa muda huu?
nimeona nikuletee chakula mpenzi wangu, usilale na njaa.
Asante kwa kunijali.
Asante kushukuru.
Ndio maana nakupenda sana. Karibu ndani basi hata dakika moja.
Hapana Iliki.
Sara, karibu, mbona unaishia nje kweli?
Hapana Iliki, natamani sana muda huu tuwe wote, lakini namhofia shangazi, si unamjua?
Sala, Sala, hotpot yangu siioni. Sala, najua utakuwa umeiacha kwa huyo mjinga mwenzio. Nilishakwambia mazoea na vitu vyangu sitaki. Na kama ujinga wenu muufanyie huko huko. Na ifikapo mchana, nataka hotpot yangu imesharudi hapa. Sijui umenielewa? Haya, chukua vyombo twende, naona tumeshachelewa saa hizi.
Maisha fumbo, fumbo, penzi misukosuko. Maisha fumbo, fumbo, penzi misukosuko.
Halo.
Halo Eliki, uko wapi?
Nipo kazini mpenzi.
Niko hapa nyumbani kwako, nimekuja kuchukua hotpot.
Kwa hiyo kijana, umeamua kuwa unakula tunda langu taratibu, ongo?
Hapana mume wangu alikuwa amekuja tu kunipa karanga.
Siongei na wewe. Naongea na wewe afu bado umemshikilia mke wangu. Potea basi.
Kwani amefanyeje mume wangu?
Unanipangia masharti kwenye nyumba yangu. Naongea na wewe, usiondoke. Toka nje au nivue mkanda. Nivue mkanda. Potea. Potea. Hivi unafanya nini wewe?
Mm-mm.
Umekuwaje wewe?
Mm-mm.
Umefanya ili dangulo la machinga sio? Mbona unakosa adabu wewe? Una matatizo gani wewe? Fanya niongee humu ndani kila siku mie mtu akuongea tu. Unafeli wapi?
Moyo simama, atenu sidunde kwa kasi, akambe kulipanda kwenye masika sakiangazi, vita nyama kwa nyama, uwe ni tunda lenye miba nanasi, mapenzi hayana maana kama mtoto kutodenda kamasi. Nishakata tamaa kwenye penzi shavunjika mudi, mapenzi ni janga la njamika, boda boda kila siku luti, moyo meupa nyufa, ona sasa kijasho kivumbi, japo so lazima tufatane kama kumbi kumbi. Nilishachacha bando, baada ya data unawasha wifi, yani baridi kitambo.
Niambie Richard. Naomba maji ya kunywa kwanza. Jua kali. Hili jua saizi limekuwa kali. Ehe.
Kama nilivyokueleza bosi, kuna mteja wa ile Prado ambayo nimekuonyesha hapo nje na ametoa advance, nadhani Jumatatu atamalizia pesa zake kuchukua gari lake.
Vizuri. Jamani, muwe wakarimu na wateja. Saizi hali ni ngumu. Huu mzigo niliochukua ni wa thamani sana.
Kuhusu swala la kazi, mi naona bosi halina shida. Ongeza masoko pia, tumepata wateja wa Nyamongo, Geita na utoaji wa gari naona saizi umekuwa mzuri sana.
Ndo changamoto hizo. Unajua ukishaanza kupata wateja wa nje inakuwa vizuri, ina maana kazi yako ina uhakika.
Kanda ziwa tumeishika, kanda ziwa tumeishika sana bosi.
Eh? Kwanza wenzio inatakiwa wafikishie huu ujumbe kwamba nimesema wafanye kazi kwa bidii, na pia sababu si unajua saizi nimeleta mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo nimekaa, nimetafakari, nimeona, nimependelea kumchagua mmoja wenu atakayefanya vizuri zaidi na atakayekuwa makini zaidi kwenye kazi, kumpa zawadi, na nitakuwa natoa zawadi kwa awamu kwa awamu.
Sasa bosi, turudi hapo kwenye zawadi. Kwenye zawadi mi naona bosi, mi ni wa kwanza.
Meanza.
Kuna mtu anafanya kazi hapa kama mimi bosi, nipendelee mimi.
Mtaangalia kweli, jitahidini, ongezeni bidii ya kazi, juhudi ya kazi. Kazi ikienda vizuri, natoa zawadi, tena zawadi nono sana.
Basi bosi, uko sawa. Sema mi ambacho nataka nikupongeze kwamba na watu wa showroom Mwanza umewatisha, kwa sababu umeingiza gari 40 kwa ujumla, sio mchezo bosi.
Wacha.
Nikiangalia hivi showroom kumekaa vizuri, hamna mteja anayechomoka.
Ala mwanangu, mbona hivyo? Ni kwema kweli huko utokapo? Mbona umenyong'onyea kama kuku wa Pasaka? Haya, ingia huko uende ukanifutie hiyo meza. Hey, jamani, huyu mtoto sijui amepatwa na maswaibu gani? Yaani Sala ananipa wakati mgumu kabisa mimi jamani, huyu mtoto wa kaka yangu. Ah!
Vipi dia? Sara nakusalimia.
Safi.
Mbona uko hivyo mpenzi, kuna tatizo?
Unataka kuniambia nini Eliki? Nimesikia kila kitu. We ni hodari wa kubeba wanawake za watu.
Una maana gani kusema hivyo mpenzi?
Eliki, mi sio mtoto mdogo kama unavyodhani. Nimesikia kila kitu kwenye simu. Huna cha kuniambia Eliki.
Najua umesikia, lakini ulichokisikia sicho unachodhani. Tambua ya kuwa hii kazi unayoifanya ni changamoto kubwa sana. Punguza jazba. Nakupenda sana.
Inabidi tu nikuamini kwa sababu nakupenda sana. Nikisikia jambo lolote, moyo wangu unanienda mbio.
Na ukipata jambo lolote usisite kuniambia.